Wakati mwingine haihitaji ucheze vizuri, inahitaji zaidi upate matokeo mazuri,
Sawa. Kwa nini mechi ya Pamba hajacheza vizuri?
lakini wamepata matokeo, sio?
Kwa nini hajacheza vizuri? Sawa. Yaani kupata matokeo issue nyingine na kucheza vizuri issue nyingine.
Kwa hiyo utarudi mpaka na Mashujaa pia.
Yaani kwamba yes, mechi za kimataifa hutakiwi kucheza mpira mzuri. Na sio sheria kwamba kila mechi lazima ucheze vizuri.
Yeah.
Si ndio? Sio sheria. Lakini tunavyofanya uchambuzi wa timu tunaangalia before na after, sio?
Kabla na baada.
Kabla na baada. Kabla hatujaanza kuizungumza Simba ya kwamba kwenye mechi dhidi ya Bravos, dhidi ya Pamba ilikuwa inachezaje nyuma? Hapo si kabla, sio? Simba ilikuwa inacheza vizuri, inamiliki mpira vizuri, inapiga pasi nyingi sana. Yes, ilikuwa ishindi magoli mengi, lakini ulikuwa unaona namna ambavyo mpinzani anapata shida kuutafuta mpira, lakini mpinzani akiupata mpira hana uwezo wa kukaa nao muda mrefu. Lakini mechi dhidi ya Pamba alishindwa, mechi dhidi ya Bravos alishindwa. Kwa hiyo ndio maana tunakuja kwamba hii mechi ya kimataifa ndio hajacheza vizuri. Tunasema ni mpango mkakati kwamba alama tatu kwanza ni muhimu.
Kwani kucheza vizuri na kucheza vibaya watu wajue kutofautisha hapo. Unajua kuna watu wengine kama sisi tunaridhikaga tu tukiona timu imeshinda, yani sisi tunaridhika.
Sasa kucheza vizuri ni kucheza mpira unaovutia kwa watu wakitazama. Lakini pamoja na kwamba mechi mnacheza mpira unaovutia, kinachotakiwa ni matokeo yapatikane. Kwamba mtapata matokeo mkiwa mnacheza mpira unaovutia na mnatoka uwanjani mmeshinda na mmemiliki kila kitu uwanjani. Mmecheza vizuri. Kwamba timu imewafurahisha watu wote, mtu anayetazama na mtu na mabenchi ya ufundi.
Kuna hiyo timu, kuna hiyo timu yani kila mechi inamiliki kila kitu uwanjani. Kuna hiyo timu duniani.
Hakuna timu hivyo duniani, lakini isiwe mechi tano sita, hiyo isiwe mechi tatu ngapi mfululizo. Yaani zipo mechi ambazo ukicheza unaweza ukacheza hata mechi tano mfululizo unacheza mpira mzuri. So unaona Manchester City. Man City sasa hivi sinapoteza mechi nyingi by the way. Lakini rejea ikiwa kwenye ubora wake. Mechi ngapi inacheza vizuri? Utakuta hata mechi tano sita wanacheza vizuri. Lakini pia kucheza kwako vizuri tunaangalia kwenye maeneo mawili. Kwanza kucheza mpira ambao unamvutia kila mtu, lakini cha pili ni quality ya wachezaji. Kwamba je, una quality ya kufanya ucheze vizuri dhidi ya mpinzani fulani? Umeelewa sijui Tagato? Simba ina quality nzuri dhidi ya Mashujaa, mbele ya Mashujaa. Kwa hiyo ukicheza mpira mzuri, ukacheza pasi nyingi, ukamiliki kila kitu kwenye mechi dhidi ya Mashujaa, ni jambo zuri ambalo kila mtu atakupongeza na utapata matokeo, na ukipata matokeo ya alama tatu. Ukicheza na Young Africans, ukishindwa kumiliki mpira na ukashinda, sawa, tutakupongeza kwa sababu umekutana na quality ambayo na timu ambayo ina quality ambayo mnalingana. Maana yake kumiliki mpira kwako unapaswa kuwa daraja la juu zaidi.
Mimi nitakutoa kidogo alafu mnisaidie.
Lakini kwa sababu unacheza na mpinzani ambaye naye ni bora kidogo kuna